Ndugu yangu Rumisho, wadhamini wetu, maofisa mbalimbali wa klabu ya Simba, wachezaji wetu, team manager, makocha, makapteni wetu na waandishi wa habari, assalamu alaikum. Awali ya yote, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika eneo hili leo na kuwa wenye nguvu na afya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu Waislamu. Lakini nafahamu pia ndugu zetu wa Kristo nao wako kwenye mfungo wa Kwaresma. Kwa hivyo mambo mema yamekutana kwa wakati mmoja na jambo letu liko ndani ya miezi hii mitukufu. Bila shaka jambo hili lina baraka kubwa. Kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru Mobiad kwa kukubali kudhamini timu zetu za vijana kwa amount kubwa hii. Nafahamu kwamba haikuwa kazi rahisi. Nakumbuka tulianza mazungumzo miaka miwili iliyopita, lakini mazungumzo yale yalikwama. Nakupongeza sana CEO, ndani ya mwezi mmoja mazungumzo haya umeyamaliza. Nakushukuru sana. Sisi kama Simba Sports Club tunawaahidi Mobiad kwamba tutatumia vizuri fedha hizi katika kuhakikisha kwamba zinatimiza malengo yenu na malengo yetu. Kwani youth ndio mwarobaini wa soka letu. Mmefanya jambo kubwa, tunakwenda kutengeneza national team ya baadaye. Hakuna miujiza kwenye soka kama hukuwekeza kwenye youth. Simba tumeanza, nafikiri baada ya muda mfupi tutaanza kuona matunda yake. Na huko nyuma tuliwahi kufanya, bahati nzuri CEO umeliona hilo, Matola sasa amekwenda kuimarisha kitengo hicho. Na bahati nzuri Patrick yupo, Mgosi yupo, kocha wetu wa siku nyingi naye yupo. Kwa hivyo naamini kwa timu hii jambo letu hili linakwenda kufanikiwa. Ndugu wanahabari, klabu ya Simba kupitia management yake inafahamu na ina malengo ya kuchochea uwekezaji kwenye youth program, huku ikiamini kwamba tunakwenda kutatua tatizo kubwa la usajili. Klabu ya Simba inakwenda kutengeneza shamba la kuvuna vijana ambao tunaamini watakuja kuwa msaada mkubwa kwenye klabu yetu. Kapteni Boko, nadhani ile ndoto yako ya kuwa mwalimu wa youth team pia imetimia. Kila mara yeye amekuwa akinikumbusha kwamba mimi nataka kufundisha vijana, nataka kuisaidia Simba katika kuvuna vijana. Kwa hiyo nadhani ndoto yako ile inaendelea kutimia. Nakushukuru sana pia. Na sisi board na management ya klabu ya Simba katika kutimiza na kuhakikisha kwamba malengo haya yanatimia, tumekuwa katika mazungumzo na mfadhili wetu ndugu Mohamed Dewji ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika, lazima tuwe na Youth Academy yetu. Na bahati nzuri ndugu Dewji amekubali, na hivi karibuni tutaanza ujenzi wa kituo chetu. Kwa hivyo Mobiad mmekuja wakati sahihi, kwani vitu hivi viki-interface pamoja vitaleta matunda mazuri kwa klabu yetu. Nafahamu leo sio siku ya maneno sana, lakini siwezi kumaliza maneno yangu bila kuishukuru TFF, wizara kwa maana ya serikali, kwa kutunga mkono kwenye jitihada zetu za kulikuza soka letu kwenye nchi yetu. Nawashukuru wote waalikwa mliofika kwenye shughuli hii ya kihistoria katika kutengeneza vijana wetu huko baadaye kwa ajili ya manufaa ya soka letu la vijana. Lakini kabla sijamaliza, nitambue uwepo wa mjumbe wa bodi wa zamani ndugu Kita. Ni mdau muhimu katika soka la vijana. Kwa hivyo nakukaribisha sana ndugu Kita. Najua yeye ni mdau muhimu sana. Mwisho nilisahau kumtambua msemaji wa kispika au ni semaji la CAF. Natambua uwepo wako. Baada ya kusema haya, kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii ya mwisho kuwashukuru tena Mobiad na kuahidi kwamba tutafanya kazi kwa pamoja, tutashirikiana kwa kila hali kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia. Sio amesema future is now, na mimi nasema future is now. Asanteni sana.
Asante mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports. Na sasa nimkaribishe kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka Mobiad, naye atuambie tu salamu kutoka bodi ya wakurugenzi ya Mobiad wanatuambia nini, na baada hapo tutapata muda.